Hofu kubwa imezidi kutanda kwa wakazi wa Florida na baadhi ya majimbo mengine nchini Marekani. Usiku wa Oktoba 9, 2024, kimbunga Milton kilitua kwenye pwani ya magharibi ya Florida kikiwa na kiwango cha 3, kikiwacha wakazi na hofu kubwa. Upepo uliofikia maili 100 kwa saa ulileta uharibifu mkubwa. Wakazi walihamishwa kwa wingi kutoka maeneo ya chini, wengine wakijifungia majumbani mwao. Serikali ya Florida ilitangaza hali ya dharura ikitoa maagizo kwa wananchi kubaki ndani ili kuepuka hatari. Kipaumbele chetu ni usalama wa wananchi. Tumepeleka timu za uokoaji na tunarejesha huduma muhimu haraka iwezekanavyo. Kimbunga Milton kilileta vurugu kwenye sehemu kubwa ya Florida. Mafuriko yaliingia ndani ya nchi, miti ikaanguka, maelfu kukosa umeme. Kaunti ya Pinellas ilipata mvua nyingi zaidi na zaidi ya inchi 18 za mvua zikianguka. Muonekano wa ramani ya satelaiti wakala wa hali ya hewa ukieleza mwenendo wa hali ya hewa. Kimbunga Milton ni sehemu ya mlolongo wa vimbunga vikali vinavyoongezeka. Hali hizi za hewa kali zinatarajiwa kuongezeka kadri mabadiliko ya tabia nchi yanavyozidi kuendelea. Kimbunga Milton ni sehemu ya mlolongo wa vimbunga vikali vinavyoongezeka na hali hizi za hewa kali zinatarajiwa kuongezeka kadri mabadiliko ya tabia nchi yanavyozidi. Florida inaendelea kupona kutokana na athari za Milton, lakini hofu ya vimbunga vijavyo bado ipo, ikitukumbusha moja ya vimbunga ambavyo vimekuwa vizito hapa majuzi, kimbunga Helene ambayo pia iliweza kuleta uharibifu mkubwa kati ya Virginia, Georgia pamoja na Florida na majimbo mengine ya jirani. Kwa sasa jitihada zinaelekezwa kwenye ujenzi mpya, lakini kumbukumbu za kimbunga hizi hazitaondoka kirahisi. Mtazamaji wa Mbanga TV, kama unavyoona kwenye videos hapa, haya ni baadhi ya maeneo ambayo yalipatwa na vimbunga katika maeneo ya Florida, na vile vile tumeweza kuona kwamba kuna watu mbalimbali wameweza kuchukua hatua tofauti za kuweza kufunga majumba yao na kamba na belts na vitu kama hivyo, ili kuweza kuepuka kwamba zile roof au bati zisichukuliwe na ule upepo mkali. Kwa habari zingine za dunia na za hapa na pale, usisite kusubscribe Mbanga TV ili uendelee kupata notifications za stories za hapa na pale pamoja na taarifa za ulimwenguni kote. Hizi ni ripoti zaidi na mimi ni CJ hapa Mbanga TV. Tukutane tena kwenye video ijayo.